Habari, karibu kwenye chaneli yetu, na kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe. Vile vile usisahau kulike, kushare na kucomment ili uweze kuendelea kutupa support zaidi. Na bila kupoteza wakati, leo tunaenda kupika pishi la viazi. Watu wengi wanapenda kuliita potato sticks au potato sticks na potatoballs. Ni pishi rahisi na jepesi sana kwa mtu ambaye ana viazi. Cha msingi ni viazi unavyo nyumbani. Kwa hiyo utahitaji viazi vyako vitatu, vinne, vitano kutokana na ukubwa ulionao. Lakini kwa leo sisi tunatumia viazi vitano vikubwa. Unaenda kuvichonga viazi vyako vizuri. Unavichonga taratibu kabisa mpaka umalize. Kisha ukishamaliza kuvichonga viazi vyako, utaenda kuviosha ili kuweza kuondoa uchafu na vitu vingine vyote vilivyobakia, alafu utakuja kuendelea kuvikata. Na kama hapo unakata vidogo vidogo ili viweze kuiva kwa haraka, visikuchukulie muda. Na si lazima sana kukatakata. Unaweza vile vile ukaamua ukavichemsha vikiwa vizima vizima. Ila napendelea zaidi vikatwe katwe, vinaiva kwa haraka, yaani vinatumia muda mfupi, lakini vile vile hata ukija kuviponda ponda vinakuwa unaviponda kwa urahisi. Kwa hiyo idadi ya viazi ni kutokana na ukubwa wa viazi. Ukishamaliza kuvikatakata, utavibandika ili kuvichemsha, na utavichemsha mpaka viive kabisa. Na kwenye maji yako ya kuchemsha usiweke chumvi, ila kama ukiamua kuchemsha kwa kuweka chumvi, hautahitaji kuja kuweka chumvi wakati wa kuchanganya. Ila kwa hapa nimechemsha kwa maji ambayo sijaweka chumvi. Na ukiwa unavichemsha, ukishaona vimeshaiva kabisa, utachuja yale maji, utayamwaga, alafu kisha utaanza kuponda ponda. Yaani ukishachuja maji kabisa kama hivi, unaona tayari vimeshaiva, nimeshachuja maji, hivi vilivyobakia sasa ambavyo ni vikavu, ninaanza kuviponda ponda. Unaweza ukatumia masha, au kama hauna masha unaweza ukatumia uma, unaweza ukatumia kijiko, unaweza ukatumia mwiko, chochote ulicho nacho. Na utaviponda ponda mpaka uhakikishe vimelainika kabisa. Ukishaona vimelainika, unachukua chumvi. Chumvi ni kijiko kimoja cha chai. Alafu chumvi kijiko kimoja cha chai, alafu utaweka na chili flakes. Chili flakes nisema ni zile pilipili ambazo zimekaushwa tu zikasagwa sagwa. Alafu kisha utaweka na mboga mboga ulizonazo. Kama una parsley, basi unaweza ukaweka parsley, kama hauna unaweza ukaweka mboga mboga. Kwa mboga ambayo nimeweka leo, nimeweka mboga ya mchicha tu, nimeuchambua, nikaosha vizuri, nikaukatakata vipisi vidogo vidogo. Alafu nikaongeza na rosemary. Rosemary ni hicho kiungo ambacho unakiona naendelea kukiweka hicho, kimeweka kama vimchele mchele. Na hicho ni kinaleta tu ile harufu nzuri. Kina harufu fulani hivi. Kwa hiyo kwa pishi letu linakuwa ni rahisi na linavutia, linakuwa lina harufu nzuri. Ila kama hauna vile vile si lazima sana, unaweza ukaweka flavor yote unayoitaka. Una kamdalasini, una kikarafuu, sijui una iliki, chochote, una flavor yote ambayo unaitaka. Na kama unahitaji flavor yoyote basi unaweza ukaweka ukaacha hivyo hivyo. Na mboga zako ukishamaliza unaanza kuchanganya. Kwa hiyo kama hapo unachanganya vizuri, unahakikisha mchanganyiko wako unachanganyika vizuri. Kisha tunachukua yai moja, na kwenye ile yai tunaongeza na maziwa freshi vijiko viwili. Vijiko viwili vya chakula. Kama huna maziwa fresh unaweza ukaamua ukaweka yai peke yake, haina tatizo. Kwa hiyo utaliponda ponda mpaka lilainike kabisa, alafu unalichanganya kwenye ule mchanganyiko wetu. Kwa hiyo kama hivyo, ukishamaliza unachanganya yai lako. Ukishamaliza kuchanganya yai lako, unaendelea kuchanganya. Na kama hauna yai, hauna maziwa, unaweza ukaamua ukaweka cheese. Cheese ukaigrate vizuri, ukaichambua chambua vizuri, yani ukaisaga saga vizuri ikawa ndogo ndogo, nyembamba nyembamba, alafu ndo ukachanganyia badala ya mayai au maziwa. Kwa hiyo mimi nimeweka badala ya yai na badala ya cheese nimeweka yai na maziwa. Kisha unachanganya mchanganyiko wako vizuri, na ukishamaliza kuchanganya mchanganyiko wako vizuri kabisa, ukaona yai lako limechanganyika vizuri na maziwa yako yamechanganyika vizuri, unaongeza cornstarch. Cornstarch huu ni unga ambao unatokana na mahindi, lakini sio unga wa mahindi wa kusongea ugali. Hii ni cornstarch ambayo wanachukua sehemu ya hindi ambalo lina asili ya mvutiko.
Ndio wanasaga wanapata cornstarch. Kwa hiyo kama hivi unaweka cornstarch, na kama ni cornstarch kutokana na kiwango cha viazi vyangu nimeweka kikombe kimoja kile cha robo lita, lakini sasa hiki kwa vile ni unga hakiwi robo lita, kinakuwa hakiwi gramu 250, kinakuwa pungufu gramu 120. Ukishaweka kwenye hizo gramu 120 unachanganya vizuri, na kama hauna cornstarch unaweza ukatumia unga wa ngano. Ila ukitumia unga wa ngano utaweka vikombe viwili, yani utaweka robo kilo, kwa sababu unga wa ngano unatumika mwingi zaidi kuliko hiyo cornstarch. Kwa hiyo ni jukumu lako. Hauna cornstarch basi unatumia unga wa ngano. Unga wa ngano ni substitute ya cornstarch, lakini utaongeza kipimo, kitatumika mara mbili yake zaidi. Kisha ukishamaliza unanyunyiza unga wa ngano kidogo kwenye kibao chako au cornstarch hiyo hiyo kama unayo kwenye kibao chako, alafu unaanza sasa kusukumisha katika vishape hivi hapo. Kwa hiyo hapo nimeweka katika shape mbalimbali. Kuna hii msukumo huu ambao nimeweka msukumo ambao vinachukua vishape virefu, ni vyembamba lakini virefu. Alafu unaweza ukasukuma vile vile kwa design nyingine, unaweza ukaamua design ya duara, ya kama ndo maana inakuwa potatoballs, yani zinakuwa kwa vimipira vidogo vidogo. Alafu vile vile unaweza ukasukuma katika kama ile, lakini ile inakuwa fupi yake kidogo. Mara kwanza tulisukuma ikawa ndefu, kwa hiyo ya trip ya pili tunasukuma inakuwa fupi kidogo kama hivyo inavyoonekana. Alafu vile vile unaweza ukasukuma ukatengeneza vimipira, yani viduara vidogo vidogo ambazo ndo tunaziita potatoballs. Kwa hiyo viduara vyako vidogo vidogo unavitengeneza. Kwa hiyo utafanya hivyo, nimefanya kwa kimoja kimoja, lakini utafanya kutokana na interest yako. Ukishamaliza unapasha mafuta yako jikoni ya moto, alafu unaanza sasa kuvidumbukiza kwenye mafuta. Kwa hiyo utaviweka vyote mpaka uhakikishe umemaliza, na utaacha viendelee kuiva na kuvigeuza kila baada ya muda fulani. Unaacha kwanza upande wa chini ukiiva, baada ya dakika fulani unaendelea kuzigeuza. Ila huwa na tabia kuzigeuza geuza kwa sababu zinaiva, hazichukui muda mrefu sana kwa ajili ya lile yai na maziwa. Na ukizingatia tena na viazi na kwamba vyenyewe vilikuwa vimeshaiva. Kwa hiyo utahakikisha unavigeuza geuza mara kwa mara ili visiungue, lakini vibaki na ile rangi nzuri. Kwa hiyo vikiwa viko tayari utavitegua, utadumbukiza na vingine vilivyoko. Kwa hiyo utafanya kwa staili hiyo mpaka uhakikishe vyote vimeisha. Cha msingi huwa unageuza geuza visije vikaungua. Kwa hiyo vikiwa viko tayari utaviona vinakuwa vina rangi fulani hivi ya brownie, au inategemea sana wewe umeviacha kwa muda gani au unavipendelea kwa rangi ikiwa imefikia katika hatua gani. Kwa hiyo kama hapo vinakuwa viko vitayari, ni vilaini, ukivipasua tu vinapasuka kwa urahisi. Harufu yake ni nzuri, ile rosemary imekuja vizuri na harufu nzuri sana. Mboga mboga na zenyewe zinasaidia, zinaipa rangi nzuri kweli kweli. Asanteni kwa kuangalia. Tafadhali usisahau kusubscribe, vile vile kulike na kushare video hii ili tuweze kukua na channel yetu iweze kukua zaidi. Na vile vile mnakuwa mnatupa support, inatupa nguvu ya kuweza kufanya zaidi kwa sababu tunaona kuna watu ambao wanaifurahia. Usiache kuangalia video zetu nyingine ziko kwenye.